Diamond Platnumz kumpa zawadi ya gari Onesmo ambaye ni bodyguard wake, hicho kitendo kimemfanya Zuchu ateme nyonga au aongee mazito ambayo pengine mara zote au siku zote alikuwa hajawahi kuzungumza ama hajawahi kuongea. Ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alituhumiwa na tuhuma mbalimbali dhidi ya kwenda kwa P Diddy, lakini pia kuna tuhuma hizo ambazo zinafanana naye ambazo pia kunaonekana kuna watu wa namna ile ambayo huwa anawakumbatia. Sasa siri hiyo Zuchu ameamua kufunguka na kutoboa bila wasiwasi, bila uoga. Ni vitu vigumu kwelikweli, na ukisikia vile ambavyo anaongea Zuchu watu wakadai kwamba pengine Zuchu anaongea akiwa amelewa, kwa sababu sio vitu ambavyo vya kuongea hasa kwa mtu ambaye alishawahi ama ni mpenzi wake kwa namna moja au nyingine. Sasa kabla sijakupa habari kamili bandugu, kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai na kutokupitwa na updates, habari na matukio mbalimbali ambayo kila siku nitakuwa na kuwekea. Ni mara kadhaa Zuchu amekuwa akilalamika na kudai kwamba Diamond anashindwa kulala naye, badala yake anaenda kulala na mabodyguard wake. Ni mara kadhaa Zuchu amekuwa akilalamika kwamba akifanya tours za kwenye shows mbalimbali Diamond anagoma kulala naye, badala yake Diamond anaenda kulala sehemu nyingine. Anaenda kulala na nani? Nadhani hicho ndo Zuchu amefunguka na kuzungumza siku ya leo. Sasa ni vitu ambavyo ukifikiria kwa haraka haraka, kwa namna ambavyo Zuchu amechukua haya maamuzi, wengi wamedai kwamba hayupo sahihi kwa sababu ametoboa siri ambayo pengine ilikuwa haikuwahi kutegemewa, licha ya kuwa watu wengi walikuwa wanamtuhumu na vitu vingine kama hivyo. Ni mara kadhaa mamake pia na Zuchu Bi Khadija Kopa naye alikuwepo anamtuhumu mara kadhaa Diamond na kudai kwamba kulala mtu na mama yake ni laana, mwanaume kwa mwanaume kufanya tendo la mapenzi ni laana na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu siku za hivi karibuni mama yake na Zuchu pia aliongea maneno mazito sana na aliongea kauli nzito sana ambazo ziliwaacha wengi midomo wazi na kudai kwamba kitu gani ambacho pengine anaongea mama yake Zuchu, ni maneno gani ambayo pengine mama yake Zuchu alikuwa anaongea, kwa sababu mwisho wa siku aliongea yale mambo ya moyoni na ni vitu ambavyo watu wengi hawatukutegemea kuvisikia. Watu wengi hatukutegemea kama kauli kama zile zinaweza zikatoka pia kwa mama yake na Zuchu. Hatimaye Zuchu siku ya leo amethibitisha. Sasa ili uweze kuelewa kitu gani ambacho namaanisha, basi hakikisha umesubscribe. Sasa nikuwekee namna ambavyo Zuchu ameandika. Leo hajaandika kwa Kiingereza uzuri, ameandika kwa Kiswahili. Kuna tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea, kuna vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinajitokeza kama ambavyo Zuchu alikuwa anadai kila siku anamwacha Diamond, anamfanya hivi, anamwacha, anamrudia, anamwacha, anamrudia. Nadhani last days tuliona, back days tuliona Zuchu ameandika kitu na kudai kwamba anataka waachane na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku nadhani mpaka sasa hivi mapenzi yao yameishia hapo. Sasa hichi ambacho amemfanyia bodyguard wake, Zuchu amedai kwamba bodyguard wake ndio mpenzi wake. Yaani kwa maana ya kwamba, kwa sababu tunafahamu Zuchu hajawahi kupata zawadi kwa Diamond Platnumz, zawadi ya namna hii. Tunafahamu Diamond alishawahi kumpa gari Lukamba, Zuchu hajawahi kumpa. Tunafahamu mara kadhaa amewapaga zawadi akina Mwarabu, amewapaga zawadi wale, lakini pia amempa zawadi pia huyu naye sasa hivi, lakini Zuchu hakuwahi kumpa zawadi. Kumbe kuna siri ambayo imejificha chini ya carpet. Sasa nikuletee orodha ya watu ambao pengine Diamond alikuwa nao karibu na vitendo hivyo vichafu vilifanyika dhidi yake. Ni orodha ambayo ameleta Zuchu ambaye ni mpenzi wake au alikuwa ni mpenzi wake na Diamond Platnumz. Kabla sijakuwekea hichi ambacho Zuchu amekifanya, naomba sehemu ya comment section niambie, unahisi maamuzi ambayo ameyafanya Zuchu kutoboa siri za mume wake yupo right au yupo wrong? Yaani yuko sawa au hayupo sawa? Lakini pia kama yupo sawa unaweza kuweka comment yako, kama unaona yupo wrong unaweza kuweka comment yako. Lakini kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, kwa sababu usipo subscribe utapishana na habari na updates zangu ambazo mara kadhaa na mara nyingi nitakuwa nakuwekea hapa. Msikize Zuchu and then tutaendelea, lakini cha muhimu ikumbuke kwamba ametoa siri ambayo ilikuwa haijapangwa kuja kutolewa hata siku moja kwenye maisha yake.